A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ayuha alikhwa, Allah subhanahu wa ta'ala amezungumza katika Qur'ani kuhusiana na kalima, manake neno. Amelizungumzia neno katika njia tofauti tofauti, katika hali tofauti tofauti, kutokana na athari ya neno. Allah subhanahu wa ta'ala amezungumza akamwambia mtume wake sallallahu alayhi wasallam, walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadhna minhu bil yamin, kwamba lau kwamba mtume sallallahu alayhi wasallam engekuja na ziada yoyote ile kumsemea Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala maneno ambayo kwamba hakusema, basi Allah ingemwadhibu adhabu iliyokuwa kali sana. Na vile vile tunakuta kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kalizungumza neno kwamba kuna watu waliipata pepo kwa sababu ya maneno, faathabahumullahu bima qalu jannatin tajri. Na vile vile kuna baadhi ya watu ambao kwamba walipata adhabu, walilaaniwa kutokana na maneno. Na vile vile akasema walu'inu bima qalu. Na tumekuta athari ya maneno. Siku zote neno likiwa dogo kiasi gani lina athari hata kama kiasi gani udogo wake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan au liyasmut. Halafu akasema mwenye hikma, laisa alwajib an taqula kulla ma ta'rifu, si lazima kusema kila unalolijua, walakin wajib an ta'rifa ma taqul, ni wajibu kulijua kila unalolisema. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.